Jimbo la Geita Vijijini, sisi dhahabu yetu kubwa ni uvuvi, lakini toka nimezaliwa sijawahi kuona hizi sheria zinazotumiwa na Mpina toka nimezaliwa. Umri wangu huu nimeshuhudia mawaziri awamu zote. Nafikiria sasa ndo tunaanza kutunga sheria au hii sheria ilikuwa imefichwa sasa ndo imeibuka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka kutoa rai kwa mawaziri kwamba mawaziri wa design kama hizi ninawashauri sana mpunguze mihemko, kwa sababu hata sisi tunatamani kuendelea kuwa wabunge humu ndani, lakini kwa design mnazoenda mtuambie mmewapanga kina nani wabunge mnaotaka wakae wabunge kule. Ninazungumza kwa wabunge wanaotoka kanda ya Ziwa, Rwakatare, Mwijage, Tibaijuka, Karemani, Lorensia, Msukuma, Kanyasu, Mabula wa mjini, Mabula wa Ilemela, wa Magu, unaenda kwa Bulaya, unaenda kwa Lakairo, unaenda Musoma. Sidhani kama sisi tutarudi humu bungeni. Sijawahi kuona yani waziri anasimama anasema mimi kwetu hakuna samaki, natamani wote tusile samaki. Mungu ametupa neema tofauti. Sijawahi kuona unaenda unakamata mitego dakika 10 unaomba faini, mtu hana, unachoma, hujahakikisha ni ile fake unayoitafuta au original. Leo mwenyekiti, ukienda jimboni kwetu na huko kwenye majimbo ya kanda ya Ziwa, debe la dagaa linauzwa 50,000. Yaani maana yake hata dagaa haturuhusiwi kula. Ukisikiliza wataalamu madaktari wanatuambia tukila dagaa tunaongeza madini joto. Akija Mpina anasema ni haramu. Tufuate la nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamwomba Waziri Mpina atakapokuja hapa atuambie ni sheria zipi anazozitumia kama sio mihemko, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais aliyepo sasa hivi Magufuli alikuwa waziri, aliunda BMU, watu wakawa wanafundishwa na uvuvi haramu ukaisha. Lakini leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye maeneo yetu hakuna samaki inayotakiwa kuliwa. Mimi na mfano halali, mimi nafanya biashara ya mabasi. Basi yangu imesimamishwa na watu wa maliasili, wakaingia ndani kukagua, wakakuta mtu ana samaki za kukaanga tatu. Ninaomba kutoa milioni 10. Na nimempigia simu Mpina, anasema watu wangu wanasema sijui wamefanya nini. Nikamwambia chukueni gari mkauze. Hivi inawezekana vipi watu wa mabasi anakuwa anakaa na rula ya kupima samaki kwamba hii samaki inatafutwa na Mpina? Kwa nini usiweke polisi stendi? Kwa hiyo mwenyekiti, mimi ninamuomba Mpina pamoja na apizo alilolifanya kwamba asipomaliza uvuvi haramu atajiuzuru.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mimi nakwambia,
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji Msukuma kwamba anachokifanya Waziri wa Mifugo na Uvuvi ni kutekeleza kauli ya hapa kazi tu.
Waheshimiwa, hivi vitu vingine wala havihitaji kutoa taarifa na kupotosha bunge. Haya maneno ni mafuta na wala hayatatokea katika Hansard.
nakushukuru mwenyekiti, anataka kukaa kwenye YouTube kwamba alimpa taarifa Msukuma, na tunajua jimboni kwako unazomewa, kwa hiyo unatafuta kiki, unatetea wanyonge. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi ninachoomba Waziri Mpina pamoja na timu yake wajipange kuwafundisha wavuvi wetu kule, sio kuwafilisi. Na nataka nitoe ushahidi mdogo tu kwamba Waziri Mpina wameenda kisiwa kimoja kule Izumacheli jimboni kwangu, wakakuta watu wameunda SACCOS, wamekopa, wanadaiwa bilioni 1.4, mitego ndo wameishusha usiku huo huo, asubuhi imekamatwa, hata kuombwa risiti wamenunua wapi ili wakapambana nao, na sio haramu, imechoma moto kwa kukosa rushwa ya milioni 30. Nikuombe sana mwenyekiti na waziri na wengine wanaosikiliza kwamba ninashauri sana kwenye zoezi analoliendesha Waziri Mpina, lazima liundiwe tume iende kachunguze na tuone hizo hela watu wetu walizotoa kama zimetolewa risiti za serikali. Tuna ushahidi wa watu waliofanyiwa uhuni kwenye majimbo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengine yanauma sana. Unajua wengine humu ndani hawana hiyo bahati ya kuwa na ziwa. Mimi naamini hata jimbo la Mheshimiwa Waziri wao wanakulaga panki, zikikatwa kule kwetu wao wanapelekewa mapanki. Sasa sitaki kutufananisha, yani si tufe njaa na ziwa liko pale. Aje na shule maalum itakayotufundisha. Hata sisi hatupendi uvuvi haramu, lakini sio kuzuia kila kitu, kwa sababu kwanza kule ziwani hata ukizuia tusivue sisi wa Tanzania, Kule ziwani hakuna beri ya samaki, wataenda Kisumu, samaki wataenda Uganda, na ndo kinachofanyika. Rais Magufuli anasema tufanye kazi tukuze uchumi wetu. Mwingine anaenda kusema choma kila kitu. Wavuvi wote wa kanda ya ziwa wamehamia Uganda na Kenya. Sasa nani anapata faida? Nyie ziwa lenu mmekuwa mnatunisha samaki, wakikuwa wanatembea wanaenda Kisumu, tunavua tunauza. Nikushauri sana Mheshimiwa Mwenyekiti Mpina, utakapokuja hapa na hata ukichomoa hapa kwenye bajeti tutakutana, lazima utueleze hiyo operation inayoendelea ya uonevu ikome.